Lakini leo nataka kuongea machache kuhusiana na mitihani ya darasa la saba inaanza kufanyika kesho. Tunajua kwamba sisi rasilimali kubwa, ajira yetu inatokana na wanafunzi. Kwa kwanza niwatakie kila laheri wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa saba kuanzia kesho, wanahitimisha miaka yao 7. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa. Wamekaa darasani miaka 7. Sasa siku ya kesho na kesho kutwa wanajumuisha yale yote waliofundishwa. Lakini vile vile niwatakie kila laheri walimu wote wanaoenda kushiriki katika zoezi la usimamizi wa mtihani ya darasa la saba. Tunajua kazi kubwa ya chama cha walimu ni utetezi, na moja sehemu ya utetezi ni matatizo ya mitihani, yani ufujaji wa mitihani ambao kimsingi wasimamizi ni walimu. Kwa mimi walimu wangu naomba niwaambie kwamba kazi ya kufundisha wamemaliza wiki iliyopita. Sasa hivi waache watoto wafanye mtihani. Natamani siku moja uaminifu uliokuwepo mwanzo unarudi tena. Walimu wangu wanajua kabisa zamani mitihani tulikuwa tunasimamia sisi walimu, hatuna mgambo, hatuna askari. Lakini kutokana na uaminifu kupungua, sasa mitihani yetu tumepewa migambo walinde uaminifu wetu. Ikaona haitoshi, tumepewa jeshi la polisi na CMG wanalinda uaminifu wa walimu. Uaminifu huu ukiendelea kupungua, kuna siku tutapewa vifaru vije vilinde hiyo mitihani. Kwa hiyo niwaombe walimu wangu wawe waaminifu kwenye zoezi la mitihani, wawache watoto wafanye mitihani. Kazi ya kufundisha walishamaliza. Kwa naomba nawatakia kila laheri, lakini kubwa waonyeshe uaminifu mkubwa sana kwenye zoezi la mitihani ili tulinde hadhi yetu ya walimu. Hii mitihani inamfanya mtoto atoke darasa la saba kwenda form 1. Ni daraja la msingi sana. Kwa hiyo naamini serikali imejipanga vizuri sana kwenye zoezi zima la kuhakikisha kwamba walimu wanafika kwenye vituo hivyo vya mitihani. Niliwahi kuwa afisa elimu, najua kwamba kati ya mitihani ambayo inapewa uzito mkubwa sana ni mitihani darasa la saba. Kwa hiyo naamini kabisa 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 Baraza la Mitihani, TAMISEMI, Wizara ya Elimu wamejipanga vizuri. Mwaka jana hatukupata malalamiko yoyote kama walimu kama chama. Kwa hiyo naamini yale ya maandalizi ya mwaka jana mwaka huu ni mazuri kuliko ya mwaka jana. Kwa hiyo naamini walimu, hata vyombo vya usafiri vile ambavyo vinakidhi haja kulingana na hadhi ya mtihani wenyewe. Mimi ni waase, pamoja na kwamba tuna idadi ndogo ya wanachama kutoka shule za private, lakini imefikia hatua sasa kujenga uaminifu zaidi. Na kama nilivyosema, nimekuwa afisa elimu zaidi ya miaka 7. Najua kabisa mtihani wa darasa 7 sio kipimo pekee cha kumpeleka mtoto wa sekondari. Naamini hivyo. Na ndio maana ukienda vyuo vikuu ili umalize degree yako, zile continuous assessment na mitihani ya majaribio yote vinaunganishwa, baadaye unapewa. Nafikiria kama walimu tungekuwa waaminifu mkubwa sana, huenda mtihani huu ungekuwa sehemu tu ya kumfanya mtoto aende sekondari. Yaani zile continuous assessment za kila siku zingewekwa pale. Kwa hiyo ni waase walimu wetu wa shule za private. Nakumbuka hata mwaka jana, nakumbuka itokea shida ya chemba. Sisi ndio enda kuwekea wa zamani walimu wa private, waliweka pale ndani. Sisi chama cha walimu tulienda pale. Kwa hiyo na mimi ni waase. Kwanza watashusha hadhi za hizo shule za private kama wakiendelea kutuhumiwa, kwa sababu watashusha hadhi na siku ya mwisho wateja watawahama. Kwa hiyo naomba waongeze uaminifu zaidi ili wateja waamini kwenye hizo shule zao. Mimi naamini mwalimu aliyeko mwadilifu na makini akaongea na mwanafunzi kabla ya mtihani, mwanafunzi hawezi akaingia na vile vikaratasi, kwa sababu watoto wale ni wa umri miaka 12, 13, wamekuwa mkubwa sana 15. Kwa hiyo mwalimu ambaye ni makini kabisa, kwa sababu kabla ya zoezi la mtihani mwalimu ataongea na wanafunzi wake, jamani tu, kwa sababu atakuja kupanga madawati, atakuja kupanga namba, akiwaeleza vizuri, sidhani kama atajitokeza mwalimu mwanafunzi awe na karatasi. Otherwise mwalimu kahusika. Lakini naamini kabisa mwalimu mwadilifu makini, mtoto hawezi akaingia na karatasi kwenye chumba cha mtihani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.
Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.